Wewe na Aslay mtaani mna chemistry. Yaani Aslay akisikika leo anaweza kama ametoa ngoma lakini isitembee sana. Watu wanakuja, unakumbuka ile ngoma aliyofanya na Zest, akifanya na ule producer inakuwa ni balaa sana. Sasa hivi mko vipi?
Aslay bado sina tatizo naye, ni ndugu yangu, tunawasiliana mara nyingi tu.
Kweli Zest, mbona lakini kama unaongea like
Amna, sina tatizo naye. Yaani kama yalishatokea ni kiume kabisa, tulishakuwa tumeyamaliza. Siwezi kukaa na jambo hata kama lilitokea tatizo siwezi kukaa nalo muda mrefu sana, kwa sababu mimi naamini sehemu njia sahihi ya kuweza kuwa na mafanikio au kuwa na step nzuri katika maisha yako ni kuwa na roho ya kusamehe. Kwa hiyo tulishasameheana na tunaishi vizuri na tunawasiliana. Yaani kikubwa tu ni kwamba watu wanaamini kwamba mimi na Aslay Street tuna chemistry kubwa. Ya ni imani tu ambayo ipo, lakini Aslay ni msanii mzuri tu, akirekodi sehemu yoyote huwa anaimba vizuri, kwa sababu Aslay amejulikana kabla hajaanza kurekodi na mimi. Si ndio? Alikuwa anarekodi na maproducer wengine kina Shilko, kina nani, kuna producer mmoja hivi anaitwa nani yule? Yaani kuna producer mmoja hivi alikuwa anafanya na zile nyimbo za mwanzo. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana uwezo sana mkubwa wa kuimba. Kwa popote pale mimi naamini anaweza kufanya mziki mzuri.
Ila producer unajua na toni yake inapofika mtaani.
Yes, najua hilo.
Ya kwako ni kubwa, hamjawahi kuongea kuhusiana na kurudi kufanya kazi tena?
Tulishaongea tena, mimi mwenyewe nilimwambia.
Kawaje?
Kuna wakati bado tunasubiri tu wakati sahihi.
Kwa nini mnasubiri wakati sahihi? What the problem?
Muziki na yenyewe ni vibe. Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi naamini ili tuweze kuona wakati sahihi kila mtu awe na vibe. Yeye awe na vibe na mimi niwe na vibe, tunaweza kwa sababu mpaka kilichotukutanisha mimi na Aslay ilikuwa vibe. Yeye ana vibe lake, ametoka huko kipindi cha Moto Bendi na vurugika. Cheki bwana Zest na mimi bwana njoo tujaribu kufanya project. Tujaribu kufanya project, tulikuwa wote tuna vibe. Kwa hiyo kama ikitokea tena wote tuna vibe, tunarudi tu, mimi sina ubaya naye.